Na tukaweza kuonyeshwa vile ambavyo Mungu alionyesha ukuu wake katika nchi ya Wafilisti. Bwana asifiwe. Nami siku ya leo nataka kulete neno la Bwana, ukuu wake Mungu katika maisha yako. Haleluya. Je, katika maisha yako umeshawahi uona ukuu wa Mungu? How is God great in your life? Na wewe kama unaonaga Mungu ni mkuu, je, ushawahi uona ukuu wa Mungu katika maisha yako? Bwana asifiwe. Maadui wa wana wa Israeli ambao ni Wafilisti waliona ukuu wa Mungu walipoona Dagoni akimuinamia Mungu, na wakaona mkono wa Mungu vile ambavyo ulikuwa juu yao wakati ambapo walichukua sanduku la agano na kuliweka katika hekalu la miungu yao, na wakapatwa na majipu na magonjwa na maafa, na wakasema ya kwamba ni nani anayeweza kustahimili mbele za Mungu kama huyu wa Israeli? Bwana asifiwe. Na sisi siku ya leo, huyo Mungu wa Israeli ndiye ambaye tunamwabudu, na huyo ndiye Mungu ambaye tunamtumainia katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika ulimwengu huu kuna mambo mengi ambayo tunayaona na tunasema ni makubwa na ni makuu. Tunaweza ona mambo ambayo wanadamu wamefanya na unasema ya kwamba kweli haya ni mambo makubwa ambayo mwanadamu amefanya katika jina la Yesu. Tumeona mambo mengine ambayo wanadamu wameunda infrastructures ambazo hakika unasema ya kwamba ukiangalia unasema they are great. Hallelujah. Na hata katika ulimwengu tumekuwa na viongozi ambao tunaambiwa ya kwamba they were very great. Yaani walikuwa na uwezo, walikuwa na nguvu, walifanya mambo ambayo watu walisema ya kwamba hakika mwingine hawezi akafanya. Haleluya. Lakini siku ya leo mpendwa, ni mambo mangapi ambayo Mungu anaweza fanya katika maisha yako na useme ya kwamba huyu Mungu ni mkuu katika jina la Yesu? Usiseme tu mambo ya kawaida. Kuna mambo ambayo unaangalia na unasema ya kwamba kama si Mungu amefanya jambo hili katika maisha yangu, basi sini halingeliwezekana. Unauona ukuu wa Mungu katika maisha yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukitaka kuona Mungu akifanya mambo makubwa katika maisha yako, lazima uone ukubwa wa Mungu ama ukuu wake. Mtu mmoja akatupeana hadithi akasema ya kwamba alikuwa na kijana mdogo. Alafu huyo kijana akamuuliza baba yake ya kwamba, na je baba, Mungu ni mkubwa kiasi gani? Kwa maana tunasemaga Mungu wetu ni mkubwa. Na Biblia inasema ya kwamba ati hapa duniani ndipo ambapo mguu wake umekanyaga. Kwa hivyo Mungu amejaza dunia na amejaza mbingu yote. Lakini how can you explain kwa mtoto ambaye anakuambia nioneshe ama niambie ukuu wa Mungu? Maana ataweza shindwa mbingu iko kiasi gani na dunia ukubwa wake ni kiasi gani. Kwa hivyo baba yake akamwona ndege ikipita. Akauliza ule mtoto, je, hebu angalia hiyo ndege ni iko size gani? Kijana akamwambia, hiyo ndege ni kidogo sana, kwa maana ilikuwa kwa anga inapita. Akasema hiyo ndege ni ndogo. Lakini siku moja wakitembea wakaingia kwenye airport. Walipofika kwenye airport, kijana akaona ndege. Akasema kumbe ndege inakuwaga hivi kubwa. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alikaribia ile ndege akaona ukubwa wake. Lakini wakati ilikuwa juu, ilikuwa mbali na yeye, kwa hivyo aliiona ikiwa ndogo. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo ilivyo na Mungu wetu.
Ya kwamba ukiwa mbali na Mungu utaona udogo wake, lakini ukimkaribia Mungu utaona vile alivyo mkuu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama ukimkaribia Mungu wewe utaona ukuu wake na mambo yake katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na unaweza kumkaribiaje Mungu? Katika kitabu cha Yeremia 33, tuanzie mstari wa kwanza hadi wa tatu. Jeremiah 33 verse 1 to 3 inasemaje? Yeremia 33 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, lakini ujumbe huko kwenye mstari wa tatu. Inasema hivi: Tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili, hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake, asema hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyo yajua. Bwana asifiwe. Huyu ni Yeremia alipokuwa kwenye kifungo, na alikuwa amefungwa katika nyumba ya walinzi mahali pale. Na kwa hivyo Yeremia alikuwa ameitwa na mwito mkuu na Mungu. Na Yeremia mara ya kwanza akaambia Bwana ya kwamba mimi ni mtoto mdogo. Bwana asifiwe. Na basi Mungu akasema ya kwamba usiseme wewe ni mdogo, kwa maana nimekuchagua ili uweze kuwa mkuu kwa ajili ya mataifa. Utakanyaga, utaharibu, utabomoa na pia utajenga falme ambazo ziko mbele yako. Kwa hivyo Yeremia alipokuwa anaitwa, aliambiwa ya kwamba kuna mambo makuu utakayoyafanya na utakayoyaona. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Yeremia alipokuwa anatangaza habari za Bwana katika nchi ya Israeli na kuambia ya kwamba ninyi Waisraeli mtachukuliwa mateka na hata mpaka wakuu wenu na wafalme wenu na watu wenu na watu wote. Kwa hivyo Waisraeli hawakutaka kusikia hii habari, maana walijua ya kwamba wana Mungu ambaye anawapigania, ambaye anawatetea, lakini wakasahau ya kwamba kwa sababu ya maasi yao na mabaya yao Mungu alikuwa amewaondokea, na sasa alikuwa ameinua taifa ambalo litakuja kuwapiga Waisraeli na kuwachukua katika nchi ya mateka. Na kwa hivyo hawakufurahishwa na ujumbe wa Yeremia. Waliona Yeremia ni kana kwamba ananenea watu akiwaambia ya kwamba taifa hilo litakapokuja litawachukua mateka, msipigane nalo, lakini mkubali kwenda kuwa mateka katika hiyo nchi ya Babiloni. Bwana asifiwe. Na akasema ya kwamba wale watakataa kwenda, basi upanga utakuwa juu yao, na kama hautauawa na upanga, utauawa na tauni. Usipokufa na tauni, njaa itakumaliza. Haleluya. Kwa hivyo hii habari haikuwafurahisha, ndiposa Yeremia akawekwa kwenye gereza. Haleluya. Na hapa tunaambiwa ya kwamba Yeremia akaletewa ujumbe mara ya pili akiwa katika ile gereza, akaambiwa ya kwamba Bwana alitendaye jambo hili. Kwa hivyo kuna mambo ambayo Mungu ameazimia kuyatenda, na kama Mungu ameamua kutenda jambo hilo, lazima atalitimiza. Bwana asifiwe. Na kuna mambo katika maisha yako mpendwa, ambao Mungu anataka kuyatimiza. Wewe unajiona vile ulivyo, lakini kuna jambo ambalo Mungu anataka kufanye katika jina la Yesu. Haleluya. Mama Maiko ametutolea ushuhuda kuhusu huyo dada ambaye wanaingia katika mahali pake pa kazi. Na baada ya kumuombea ule dada mpaka wa leo anavaa nguo. Bwana asifiwe. Ni makuu ya aina gani ambayo unataka kuona Mungu akitimiza katika maisha yako?
Na kama yapo, wewe wacha kuyaignore, kwa maana Mungu anaenda kuyainua katika jina la Yesu, na utaona ukuu wa Mungu katika jina la Yesu. Kuacha kusema ya kwamba hauwezi. Bwana asifiwe. Sio wewe, ni Mungu mwenyewe anasema ya kwamba jambo hili ameliazimia, na anasema ya kwamba Bwana aliumbaye ili alithibitishe. Kwa hivyo kuna mambo ambayo Mungu ameumba katika maisha yako na ata make sure anayathibitisha yakuwe katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Jua ya kwamba there is potential in you ya kufanya mambo. Ni wewe umkaribie Mungu, uone ukuu wa Mungu anavyofanya ndani yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Unaweza ona ya kwamba kama wewe hauwezi, Mungu amekunenea ya kwamba ninataka kufanya wewe uwe mfanyibiashara mkubwa. Wewe kuna hiyo ndoto imewekwa ndani yako, kuna hao maono yamewekwa ndani yako, lakini unaona kana kwamba hayawezi katimia. Mkaribie Mungu uone ukuu wake na akithibitisha hilo neno katika maisha yako. Na hapo ndipo ambapo utajua ya kwamba Mungu ni mkuu na kuna ukuu ndani yako ambao Bwana ameweka. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikapata kusikia habari ya mchungaji mmoja ambaye alinenewa na Mungu ya kwamba ninataka uandae crusade ama uandae kongamano ambalo uite watu waje wapokee uponyaji, na Mungu anasema ya kwamba atarejesha watu katika jina la Yesu, ya kwamba watu watapona, wote watakaokuja katika hilo kongamano wataweza kupokea uponyaji wake Mungu. Na yule mchungaji, kwa sababu hakuwa na hicho kipawa cha kunena ama cha kuombea watu wanapona, alishindwa, lakini kwa sababu ya sauti ya Mungu akasema ya kwamba nitaandaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama vile tu ambavyo hata wewe unasema ya kwamba nitafanya jambo fulani, lakini kwa sababu sina uweza, nitatafuta mtu aliye na uwezo wa kufanya ile jambo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu mchungaji akasema ya kwamba ataandaa, na akaandaa na akasema sasa nitatafuta watumishi wa Mungu ambaye ninasikiaga ana hicho kipawa cha uponyaji. Haleluya. Najua kwamba hata sisi tukiandaa pengine mkutano tutasema wacha tutafute mchungaji fulani ambaye laini yake ni hii, ambaye laini yake ni ya prophecy, mwingine laini yake ni ya uponyaji. Bwana asifiwe. Mwingine laini yake ni evangelism. Haleluya. Na ni Mungu amekunenea. Sasa huyu mchungaji akatafuta mtumishi wa Mungu ambaye siku hiyo ama siku hiyo kwa hiyo kongamano la siku tatu yeye atahudumu ili watu wafanye nini? Wapone. Na akamobilize watu na akatangaza na watu wakasikia hiyo habari na wakajua ya kwamba siku inakuja watu wanapokea uponyaji. Haleluya. Lakini siku ilipofika ya kwanza, amepigia yule mchungaji akamwambia aje. Yule mchungaji akamwambia, ole wangu, samahani, sitaweza kufika kwa wakati. Wewe endelea, ikifika kwa masaa mimi nitakuwa nimekuja. Bwana asifiwe. So yule mchungaji akaendeleza ibada na watu wanangojea uponyaji, wagonjwa wameletwa. Bwana asifiwe. Na ako na imani ya kwamba watu watapona, na amemwendea Mungu na ameomba na Mungu amemthibitishia ya kwamba mambo yale yatatendeka. Lakini ifikapo jioni yule mchungaji akamwambia, hata hizo siku tatu sitapatikana, mambo ya dharura yamenikumba. Kwa hivyo wewe endeleza mkutano. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu ambaye hakuwa na potential ndani yake ya uponyaji, ilibidi sasa atumike, akajijaza. Angefanya nini? Na watu wamekuja. Haleluya. Mungu anauweza akikwambia jambo, kama vile neno Anasema ya kwamba ameamuru jambo hili lifanyike, basi atalithibitisha kupitia huyo mchungaji ambaye hakuwa na hiyo neema ya uponyaji. Alipoanzisha ibada, mambo yalitendeka. Haleluya! Tujue ya kwamba Mungu ataonesha ukuu wake, sio wewe, lakini Bwana yuko pamoja na wewe ili athibitishe yale ambayo anataka athibitishe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusimdunishe, wacha tumtafute Bwana. Ingia katika hali ya kumtafuta Mungu huyu, akukaribie na wewe mkaribie. Bwana asifiwe. Kama vile ambavyo amesema huo mstari wa 3 ya kwamba niite nami nitakuitika. Bwana asifiwe. Utamuita Mungu kwa njia gani? Utamuita Mungu katika maombi. Utamkaribia Mungu kwa kuomba. Bwana asifiwe. Ole wako wewe, tumeambiwa mahali hapa, kama hauna time ya kuomba mpendwa, hautawahi ona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Sasa Mungu atajionyesha aje katika maisha yako ilhali wewe hauna uhusiano wako na yeye katika uombezi? Maana Biblia inasema ya kwamba omba na utafanya nini? Utapewa. Haleluya. Kwa hivyo kama utaomba, utaomba kwa njia ya kumuita Mungu ili akupe kile ambacho unahitaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huu mchungaji alikuwa anaomba ya kwamba mambo haya Mungu umesema yatimilike na yatendeke. Unabii umetolewa juu ya maisha yako mpendwa, itakuja kutukia vipi kama hautaombea unabii ambao umetolewa juu ya maisha yako? Bwana asifiwe. Huo unabii hautafanya kazi kama hautamkaribia Bwana ili athibitishe ile neno ambalo amenena juu ya maisha yako. Anasema niite nami nitakuitikia. Ni Mungu anadhihirisha kwamba wakati utamuita atakuitikia. Kwa nini Mungu akuitikie? Kwa sababu kuna jambo anajua ya kwamba unataka afanye katika maisha yako. Bwana asifiwe. Ili uone ukuu wa Mungu, wewe itana mpendwa, wacha kunyamaza. Kuwa na time yako ya kumtafuta Mungu kupitia maombi. Bwana asifiwe. Wacha kutafuta kikundi, wacha kutafuta watu. Bwana ameazimia ni wewe na ni wewe peke yako. Mchungaji alijaribu kutafuta msaada wa mchungaji mwingine, lakini Mungu alikuwa ameamua ni wewe ambaye ninataka uombee watu. Haleluya. Bwana asifiwe. Baada ya kuombea watu na kupona, hiyo ministry iliinuka. Bwana asifiwe. Ministry iliendelea na ikabarikiwa. Kwa hivyo Mungu alikuwa anataka kujionyesha ukuu wake katika ile kanisa ama kwa ule mchungaji kumpitia yeye, wala sio kupitia mtu mwingine. Ni wewe Mungu anataka ajidhihirishe ukuu wake ndani yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mungu ni mkubwa na ukuu wa Mungu anataka adhihirishe ndani yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Anarudi anasema, nami nitakuonyesha mambo makubwa. Bwana asifiwe. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu anataka kukuonyesha. Kuna mambo ambayo haujawahi yaona. Kuna wewe unasikiaga tu watu vile ambavyo watu wamepata ama wamebarikiwa na mambo makubwa. Na Mungu ni mwaminifu, maana wote ambao amewaita hajawaita bure, amewaita kwa kusudi lake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo anaonyesha ukuu wake katika maisha yako, Mambo yale. Mambo makubwa. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako mambo makubwa ni sehemu yako. Bwana asifiwe. Biashara kubwa ni sehemu yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa tuko na cathedral moja smart sana ambayo iko katika, haleluya. Na kama iko hapo na imechorwa na iko na Mungu amesema itakuwepo. Bwana asifiwe. Si ni mimi na wewe tumsongee Mungu tumwambie hiyo cathedral ni mimi najenga. Haleluya. Na Bwana, inua maisha yangu, nataka kuona ukuu wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha kusema hiyo biashara yako ni kidogo. Wacha kusema ya kwamba sasa hapana, kupitia hiyo biashara kubwa ndogo Bwana ataonesha ukuu wake ndani yake. Haleluya. Mr. Mosi anatuambiaga ingawaje mwanzo wako ni mdogo, mwisho wako utakuwa mkubwa. Bwana asifiwe. Sasa tunajiona katika udogo huu, lakini kuna kile ambao Mungu amesema ya kwamba, na amesema ya kwamba kitakuwa, jambo hili litakuwa na atalithibitisha. Ni sisi kumuita atuoneshe hilo jambo kubwa. Bwana asifiwe. Mambo magumu ambao watu wanasema ni magumu, haleluya, Mungu mwenyewe atayafanya kuwa mepesi kwetu katika jina la Yesu. Haleluya. Anaposema ya kwamba nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua, na haya magumu yakija ambao hatuyajui tutayaweza, kwa sababu Mungu wetu ni mkuu na muweza wa yote katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ama mchana wa leo mpendwa, Mungu anataka kuonesha ukuu wake katika maisha yako. Alionyesha maadui wa Israeli ukuu wake. Na je, wewe mpendwa ambaye unamtafuta Bwana, pengine njia zako ambazo unamtafuta Mungu nazo hazijafikiana, ni wewe utie bidii, haleluya, ili Mungu aonekane katika jina la Yesu. Nimesema njia moja ni katika maombi. Najua watu wengi wapendi kuomba. Tunaombaga maombi ile ya dakika 2, dakika 3. Bwana asifiwe. Tunataka tuombe maombi ambayo italete Mungu karibu na wewe. Maombi ambayo unasikia ya kwamba sasa ninahisi uwepo wa Mungu katika maisha yangu. Hayo maombi ndiyo yatafanya tuone mambo makubwa ambayo Mungu anataka kuyathibitisha katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na pia kusoma neno la Mungu, kulijua neno la Mungu, kutimiza na kufanya neno la Mungu, utauona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Maana Mungu anasema neno lake ni uhai, na neno lake ndilo ambalo tunalitumainia. Vile ambavyo neno lake linasema, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kwa hivyo kama unachukua neno la Mungu kwa uwepesi, hivyo ndivyo Mungu atachukua mambo yako kwa uwepesi. Ukichukua neno la Mungu kwa uzito, naye Mungu ataonekana na uzito wa mambo yake katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kama neno limesema litakuba, umebarikiwa, wewe ni mbarikiwa. Amini na anza exercise kutafuta baraka za Bwana. Bwana asifiwe. Kama neno limesema ya kwamba wewe sio mkia, wewe ni kichwa, kuwa kichwa mpendwa. Tokelezea katika jina la Yesu. Mahali palipo wengi, anza kuwa mimi ndio nitakuwa wa kuongoza. Na Mungu anathibitisha neno lake kama vile ambavyo anatuambia ya kwamba atathibitisha wewe ni kichwa ukiwa karibu na yeye na ukimtafuta. Hapo penye ambapo unaona utashindwa, Mungu anasema wewe sio wa kushindwa. Bwana asifiwe.
Kuambia wana wa Israeli, nitawabariki. Nitabariki kikapu chako cha kukandia. Nitabariki kazi ya mikono yako. Nitabariki mpaka uzao wako na kizazi chako. Wewe anza kuexercise na kumwambia neno hili ambalo Mungu umesema ya kwamba utabariki uzao wangu. Uzao wangu sioni vile wanaelekea, sioni matumaini kwa watoto wangu, lakini Bwana, kwa sababu ya neno lako nashika imani ya kwamba uzao wangu umebarikiwa na hautapotea. Na kama wameanza kupotea, Mungu atawarejesha na utaona ukuu wa Mungu katika maisha yako katika jina la Yesu. Neno lina nguvu. Haleluya. Neno lina nguvu. Unapotamka neno, neno linafanya kazi. Na ndiposa Mungu akasema ya kwamba ninaliheshimu neno langu hata kuliko jina langu. Mungu ameinua neno lake, neno ambalo analitamka, neno ambalo analisema, analiheshimu sana. Bwana asifiwe. Si ni kama tu vile ambavyo wazazi mkiwa nyumbani ama tukiwa nyumbani, kila neno ambalo unatoa na unasema, unaambia mtoto nataka nikute umefanya hivi. Bwana asifiwe. Unatarajia ukirudi ukute yule mtoto amefanya kile ambacho ulisema, kwa maana umedhamini maneno yako. Bwana asifiwe. Na kama utakuta hajafanya, najua ya kwamba mnapeanaga punishment. Kuna watu wanachapana. Na yeye Mungu wetu akikuta ya kwamba hatujafanya kulingana na neno lako la wakati ule ambapo unatakana kulitumia, Mungu ni kutuacha, anatuacha na anasonga mbali na sisi. Na tunataka Mungu atukaribie, naye Mungu anasema tumkaribie. Ni sisi tumkaribie. Bwana asifiwe. Unajua ya kwamba kwa nini anasema tumkaribie? Sisi ndio tuko mbali na yeye. Sisi ndio tuko mbali na Mungu, lakini yeye kila wakati ako tayari kutupokea tuende mbele zake, tuwe karibu na yeye katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, mchana wa leo, kama tunataka kuona Mungu akithibitisha yale ambayo amenena katika maisha yetu, yale ambayo amenena kwa ajili ya jamii zetu, basi ni tumkaribie na yeye mwenyewe atathibitisha. Unajua ni kumkumbusha tu Mungu yale mambo ambayo amesema. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kuwa waaminifu. Tuwe waaminifu na watu wa kutii. Tukilitii neno la Mungu na tukitii yale ambayo anatuambia tufanye, basi tutauona ukuu wake katika jina la Yesu. Wakati ambapo Sauli alikataa kutii neno la Mungu, basi Mungu alimshusha na akasema ya kwamba nimepeana ufalme wako kwa jirani ambaye moyo wake unanielekea. Kwa hivyo mpendwa, kama moyo wako utamwelekea Mungu, basi Mungu atakuinua. Utaanza kuona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Daudi ambapo moyo wake ulimwelekea Mungu na Mungu akamthibitishia, akathibitisha ya kwamba huyu ndiye nimemchagua, basi Daudi alianza kuona ukuu wa Mungu hata kabla hajafanyika mfalme. Alianza kuwa dubu na simba akiwa kijana mdogo. Kabla hajaangusha Goliathi, alikuwa ameona ukuu wa Mungu na uaminifu wa Mungu alipokuwa ameua simba na dubu katika jina la Yesu. Kwa hiyo kama moyo wako utamwelekea Mungu na upendeze Mungu, kuna mambo makubwa utafanya ambao watu ukiwaambia wanashangaa. Haleluya. Kuna baraka ambazo Mungu atakubariki nazo. Ukiambia mtu vile Mungu amekutendea, anashangaa, anasema ni wewe kweli umetendewa haya. Lakini ni kwa sababu umejua siri ya kumkaribia Mungu na ukuu wa Mungu unathibitishwa katika maisha yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, Mkaribia Mungu, neno linasema hivi, samahani, katika kitabu cha Zaburi 14:2 inasemaje? Zaburi, Psalms chapter 14 verse 2. Neno la Bwana linasema hivi, Zaburi 14 mstari wa pili. Psalms chapter 14 and verse 2. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili. Bwana asifiwe. Hapa neno linasema ya kwamba Mungu amechungulia kutoka mbinguni aone kama kuna mwanadamu aliye na akili, yule ambaye anamtafuta Mungu, yule ambaye anajua njia za Mungu, yule ambaye anaelewa mapenzi yake Mungu. Je, kuna mtu ambaye anaelewa ama anafahamu njia zake Bwana? Mungu akiwa mbinguni anaangalia. Mungu anataka kujithibitisha kwa watu ambao wako na understanding ya njia za Mungu, watu ambao wanaelewa mapenzi ya Mungu. Anasema toka mbinguni anachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili. Bwana asifiwe. Si ni heri wapendwa tuwe na akili ya kuzijua njia za Mungu, ya kufahamu mambo ya Mungu katika jina la Yesu, ili Mungu ajidhihirishe ndani yako. Anatafuta watu walio na akili, watu walio na hekima. Bwana asifiwe. Sio tu watu ambao hawajielewi, sio watu ambao hawajui majira, watu ambao wanafahamu ni nyakati gani ambazo Mungu anatembelea watu wake. Bwana asifiwe. Saizi tu ni wakati wa kumuhitaji Mungu kwa njia zote. Tumkaribie Mungu, anasema, na mwingine anatuambia tumrudie Mungu. Bwana asifiwe. Kuna wakati ambapo ulikuwa unatembea na Mungu, kuna wakati ambapo Mungu alikuwa anakubariki, kuna wakati ambapo ulikuwa unaona baraka za Bwana katika maisha yako. Ni nini hicho ambacho siku hizi unasema sioni ama sisikii ama sina uwepo wa Mungu ndani yako? Ni kumrejelea Mungu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wakati ambapo Yesu alipokuwa na wanafunzi wake na wakaambiana na tuvuke ng'ambo ya pili, Yesu alitaka kudhihirisha ukuu wake ndani ya watumishi wale ambao walikuwa pamoja nao. Wakati ambapo meli ama ile boti ilikuwa inayumbayumba na wakaanza kuzama, wanamuita Bwana, wanamwambia haujali tukifa. Lakini Yesu akasimama na akaenda akatuliza mawimbi. Wakaona ukuu wa Mungu. Watu walikuwa naangamia, watu ambao waliona kifo mbele zao, Yesu akasimamisha mawimbi. Haleluya! Wewe ambaye mchana wa leo mpendwa, kuna mawimbi ambayo yanayumbayumbisha nini boti yako, yanayumbayumbisha nyumba yako, inayumbisha yumbisha biashara yako, hata ndoa yako mpendwa. Amuita Yesu aliye na uweza ya kusimamisha dhoruba zile, na utaona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Kama wanafunzi wangenyamaza, Bwana asifiwe, wangezima, wangezama katika lile bahari, lakini walimuita Yesu wakamwambia haujali tukifa. Hata na wewe mpendwa, tumeambiwa tumuite Bwana, tuitane. Na wa Mungu wetu unapomuita hawezi akanyamaza. Walio wake Mungu wanapoitana, Mungu huwa hanyamazi.
Lazima ashuke aje atende. Wewe uliye na akili, wewe uliye na kuelewa, itana na Mungu hata nyamaza. Bwana asifiwe. Ni sisi tuelewe na kufahamu, kujua ya kwamba huyu Mungu anapenda aone watoto wake, amina, aone wana wake wakiwa na ukuu wake ndani yao. Bwana asifiwe. Na ni watu wengi ambao wameona ukuu wa Mungu katika maisha yao. Kuna watu ambao wamemtafuta Mungu na Mungu amejidhihirisha katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hata na sisi wapendwa, tukimtafuta Mungu kwa bidii, hata majukumu yaliyo mbele yetu yatakuwa mepesi in Jesus name. Maana ukuu wa Mungu ukijidhihirisha, basi chochote ambacho kinajiinua na tunaona ni kigumu ni bure mbele zake Bwana katika jina la Yesu. Hakuna jambo linalomshinda Mungu wetu. Mambo yote yawezekana katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo ni wapendwa, ni vyema tunapomuita Mungu na tunapomtafuta Bwana, acha ajidhihirishe katika maisha yetu. Ni watu wengi katika Biblia tukisoma, akina Abrahamu walimtafuta Mungu na akajidhihirisha katika maisha yao, na ahadi ambazo alikuwa amewapa zilikuja na zikatimia katika maisha yako. Bwana asifiwe. Haijalishi ni wakati gani, Abrahamu alithibitishiwa ya kwamba atapata mtoto ambaye atakuwa baba wa mataifa, na ilitokea katika jina la Yesu. Muradi tu ujiunganishe na kumtafuta Mungu, usikae mbali na Mungu, usikae mbali na neno la Mungu, usikae mbali na maombi mpendwa. Bwana asifiwe. Na Mungu atatenda katika jina la Yesu. Haleluya. Tukapewa hadithi katika Biblia kuhusu yule mwanamke alikuwa anaenda kwa yule wakili ambaye ama alikuwa ni nani aliyekuwa dhalimu, ambaye neno linasema ya kwamba hakumjali Mungu na hata hakuogopa wana Mungu na hakujali wanadamu. Lakini yule mwanamke kwa sababu ya persistence yake ya kwenda na kumwambia, nataka haki yangu kwa watu ambao wameninyang'anya mali yangu, nataka unilipishie kwa watu ambao wamenidhulumu. Anamwambia wewe enda, kuja kesho. Yule mama hakuchoka. Kesho anakuja, saa 8 anarudi, anaambiwa hapatikani. Bwana asifiwe. Lakini hakuchoka mpaka yule wakili dhalimu akasema ya kwamba nitamtendea kile haki yake, nitampa haki yake, awache kunisumbua. Bwana asifiwe. Mungu wetu anataka tumuendee kila wakati. Mungu anataka tumjongore kila wakati, tuende mbele zake kila wakati, na yeye ni mwaminifu, atatutendea. Tutauona ukuu wake na uaminifu wake. Bwana asifiwe. Wacha kusema ya kwamba umeomba hujatendewa. Wacha kusema ya kwamba nimetoa sadaka sijatendewa. Wacha mpendwa, enda mara nyingi, rudia na urudie tena mpaka Mungu aseme ya kwamba wacha tumpe kile ambacho anahitaji. Bwana asifiwe. Lakini wakati ambapo utachoka, wakati ambapo utazimia, na kumbe ndio wakati ambapo Mungu anataka kutumana, wewe endelea mpaka dakika ya mwisho. Haleluya. Endelea mpaka dakika ya mwisho. Usiwahi choka. Hata heri ukifika mbinguni, mfanye kesi, useme nilikuwa ninaitisha sikupewa. Bwana asifiwe. Lakini isikuwe ya kwamba nilikuwa nakuja kukuletea nikakuta umeondoka, nikakuta sasa hauyuko kwenye laini yako. Kaa katika laini yako, Mungu anapokuja akupate na kile ambacho unahitaji maishani mwako katika jina la Yesu. Na Mungu ni mwaminifu, atakupa. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, tunataka tuone ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Tunataka tuone Mungu akibadilisha hali zetu. Tunataka tuone Mungu akitutendea mambo ambao tunasema ya kwamba hatujayaona.
Tuone sasa Mungu kile ambacho hujawahi kiona. Ni wakati wa kumwambia Bwana, nataka kuona jambo hili katika maisha yangu. Wewe unasikiaga tu watu wengine wakitendewa, mbona wewe usitendewe? Tafuta mbinu ya kumkaribia Mungu naye atakutendea katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, mchana wa leo, ukuu wa Mungu tunataka tuone maishani mwetu, tusisikiage. Wacha tusisikiage. Wacha sisi tuambianage. Bwana asifiwe. Tunatolea watu ushuhuda ya ukuu na matendo ya Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kupeana hadithi za wengine, tuwe watu wa kupeana yetu wenyewe kile ambacho Mungu amekutendea maishani. Ya kwamba hii ulionaga ya kwamba haiwezekani, lakini iliwezekana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Unajua hata kuna mambo mengine katika maisha yako ambayo unastahili kuwa nayo, wewe hujui, lakini kwa kumkaribia Mungu anakufunulia na anakuambia hii ndio laini yako na hizi ndio baraka ambazo nakupitishia ndani yake. Wewe ulikuwa unadhania baraka zako ni kwa duka, kumbe kuna baraka zako ambazo Mungu anataka, ambazo mahali pale utainuliwa zaidi kuliko mahali pale penye ulikuwa unafikiria. Kuna zile ambazo unang'ang'ana nazo na pengine hiyo sio laini yako. Bwana asifiwe. Karibia Mungu akufunulie laini yako na njia zako. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba yeye ndiye ambaye anatengeneza njia katika nyika. Pengine uko kwenye nyika ambayo haufaulu. Katika hiyo nyika, ambia Mungu, hii njia ambayo utafanya mahali hapa iwe yangu katika jina la Yesu. Kuna visima ambavyo Bwana anataka kutibua katika maisha yako. Kile kisima unakunyia pengine sio chako, hayo maji hayakutoshi. Karibia Mungu afunue visima ambavyo ni vyako, ukinywa unasikia umetosheka. Bwana asifiwe. Hicho kisima unakunywa unasikia bado kiu ni kuna chako. Ukikaribia Mungu atakufunulia katika jina la Yesu na atathibitisha in Jesus name. Hallelujah. Bwana asifiwe. Najua ya kwamba wapendwa, tunataka tuone ukuu wa Mungu, na ni nafasi yako mzuri ya kumwambia Bwana mchana wa leo ya kwamba ninataka nione ukuu wako katika maisha yangu. Ninataka kuona mambo mema ambayo Bwana umeniwekea. Nimekuwa niking'ang'ana na hii safari na sioni nikitoboa. Bwana, ninakukaribia ili wewe mwenyewe uniongoze. Maana anasema nitakushika na mkono wangu wa kuume nikuongoze katika baraka zako katika jina la Yesu. Kwa hivyo wakati ambapo Mungu atakushika na mkono ni wakati ambapo utamkaribia. Na tumkaribieni wapendwa wa Mungu. Hiyo ndio Mungu anataka. Mungu anataka tumkaribie, tumuite, tumwambie tuko mahali hapa, na yeye akitazama aone mtu aliye na akili ambaye anamtafuta katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Si usimame tu kwa miguu yako mpendwa, maana ni mambo mengi ambayo tunataka Mungu atutendee. Na pengine unatenda na unafanya kwa uchovu na kwa kugharamika zaidi, lakini kuna njia ambayo Mungu anataka uipitie, njia ambayo ni rahisi na ni nyepesi, ambayo haitakugharimu, lakini ni njia ambayo Mungu tu ataifanya mpaka useme ya kwamba kweli ilikuwa ni hivi tu, kumbe ilikuwa ni hivi rahisi. Lakini ni kwa sababu Mungu anataka kuonesha ukuu wake ndani yako. Bwana asifiwe. Ili Joshua apigane na washindi wa Amaleki, sio jambo kubwa lilikuwa linahitajika. Ni Musa tu kuinua mikono yake, Joshua apigane na ashinde wa Amaleki. Wewe mpendwa, unastahili tu kuinua maombi ili upate kushindaniwa katika maisha yako. Bwana asifiwe. Jehoshafati Waisraeli ya kwamba msiogope na msitetemeke mbele ya watu hawa. Nyinyi simameni na muone ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe. Nyinyi msifuni, imbeni, mshukuruni Mungu na mtaona vile ambavyo Mungu atakavyotenda. Ataharibu maadui zenyu katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna wakati ambapo inastahili tumshukuru Mungu, kama vile ambavyo tutakuwa na service ya Thanksgiving. Hatujui Mungu ni jambo gani atatenda baada ya kumshukuru. Wakati ambapo tutamsifu na kumuimbia na kutangaza ukuu wake, hatujui ni jambo Mungu ataingilia kati katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Ni kumkaribia Mungu kwa njia zote, maana anauliza ni nani huyo aliye na akili? Maana Mungu anatazama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo wapendwa, si tumwambie Mungu tu atufunulie ni njia gani.